Matokeo, asante.
Nini kinakufanya unatoka unaimba na umepoteza kwa kufunga goli 2-0?
Kwa sababu Simba ndo timu yetu, Simba ndo klabu yetu. Matokeo tunayopata katika kipindi hiki, hatuna budi kuendelea kusema kwamba Simba ni klabu ambayo bado tunaipenda, ila viongozi wajue tunaumia mashabiki.
Tunaumia.
Mashabiki, ushindi wetu sisi ni furaha. Tunapopata magoli au timu yetu inapopata ushindi, sisi ndio furaha yetu mashabiki. Matokeo hayo tunaenda nayo sio mazuri. Msimu huu Simba ilikuwa imejipanga katika kila njia. Simba ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kuchukua kombe la ligi, lakini mpaka dakika hii tunaanza kusuasua mapema. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinaisibu timu yetu. Usajili umefanyika mkubwa, wachezaji wa hali ya juu wamesajiliwa, hakuna hata mchezaji ambao unaweza kusema yuko chini ya viwango. Wachezaji ni wazuri.
Tunaumia ni sisi.
Ndio maana hii hali imekuwa mbaya kiasi hiki. Tunaimba kwa hasira, tunaimba kwa huzuni, kwa sababu Simba ndio klabu yetu na Simba ndio timu yetu.
Unadhani nini kinakwamisha sasa hivi?
Kusema kweli, mimi binafsi, mimi kama mimi sijajua kwa upande wangu, kwa sababu timu imesajiliwa nzuri, wachezaji tunao wazuri, hatujajua nini ambacho kinasababisha.
Mangungu
Makocha wanakuja wanaondoka, makocha wanakuja wanaondoka, hatujajua timu yetu ina mdudu gani ambaye imetukumba. Tulikuwa tunasema misimu minne tunaumia, sasa huu unaenda tena msimu wa tano, na hizi maumivu yataendelea kwa yale yale. Tuna kikosi bora, lakini bado tuko chini ya kiwango.
Uongozi umekosea nini? Sio nalalamika.
Uongozi ndani hatuna amani baba. Yaani Simba yani ndani kwamba yani viongozi wenyewe kuna ugomvi.
Amani gani unaizungumzia sasa?
Kwa hata wachezaji wenyewe hana hata morali.
Wewe nani kakupa za ndani hizo?
Umeshaelewa? Baba wewe ni mwandishi unajua soka, wewe unajua unaelewa.
Viongozi nani ambao waelewani?
Mangungu hatumtaki.
Hamtaki Mangungu au viongozi wana ugomvi?
Mangungu.
Kwa hiyo sio viongozi wana ugomvi.
Sio viongozi, ni Mangungu. Mwenyeelewa?
Sasa Mangungu kosa lake nini hapa?
Mangungu ndo hatumhitaji.
Mangungu kosa lake nini? Mangungu kosa lake nini hapa?
Mwanangu.
Hapo shida Mangungu iko wapi mzee wangu?
Mzee, dada, Simba ina ugomvi ndani kwa ndani.
Eh.
Haya yote ni kwa sababu hatuna umoja. Ndio yote yanatokea haya. Ndio yote yanatokea haya. Oya, ngoja niende nyumbani kwanza.
Sasa unaenda wapi? Ngoja nyumba ya nyumbani unaijua, njia ya nyumbani unaijua, lakini taratibu kwanza utasahau njia.
Ngoja niende nyumbani. Ngoja nimeshachanganyikiwa. Nimechanganyikiwa.
Pakutokea huku, huku anatokea huku.
Ndugu yangu.
Nimechanganyikiwa bwana.
Usije ukaacha viatu hapa. Taratibu sasa. Eh?